Msanii wa muziki wa Singeli ambaye anadaiwa kulelewa na mdada ambaye tulienda kufanya naye mahojiano kuhusu issue ya kuchomewa picha. Kama unakumbuka kwenye ile interview yake alisema kwamba shoga zake wanadai kwamba yeye ndiye anamlea mwanaume wake. Sasa tumeamua kumtafuta jamaa ambaye anadaiwa kuwa yeye ndo analelewa ili aweze kutuambia mwenyewe kwa mdomo wake nini ambacho kinaendelea. Sili, vipi?
Da fresh.
Kama kaa unaendeleaje?
Kama kawa mzee. Da fresh.
Habari za kazi, muziki na nini, mambo yanaendelea?
Da bwana, habari za kazi, namshukuru Mwenyezi Mungu, kazi zinaendelea vizuri. Mifumo inafumuka. Na mambo yanaenda, show tunapata, Mungu anajalia mdogo mdogo. Tunashukuru Mungu.
Mziki sasa hivi wa Singeli kidogo unaonekana kama umechangamka sana. Vipi, changamoto zipi ambazo unakutana nazo kwenye game?
Da, changamoto ni nyingi. Changamoto ni nyingi.
Sawa.
Tunafanya mziki aina ya singeli. Lakini kwa mfano yani in short nikupe mfano mfupi. Nikusimulie kidogo kwa mfano kama juzi. Ilikuwa siku ya Jumapili. Tulikuwa tuna show Chalinze. Takribani tulitoka mtaani yani asubuhi kwenye mida kama saa 4 hivi.
Ndio.
Tumetoka tukakodi bajaji nini, tumefika mpaka pale Magomeni, ila tulikuwa wengi kwenye bajaji. Changamoto ambayo tulipata pale, tulikamatwa na maskari.
Ndio.
Tulikamatwa na maskari tukasachiwa. Kila mtu, watu tulikuwa sita. Wasanii wanaoimba walikuwa watatu. Ikiwa ni mimi hapa Selim Dau, na kuna mdogo wangu anaitwa Vecha, na kuna jamaa fulani hivi anaitwa Kise. Tulikuwa naye. Tumeenda kwenye show nini, ila changamoto ambayo tukuta pale, askari walivyotukamata wakatusachi, wakaangalia na mabegi nini mifukoni kila sehemu, tukaonekana kwamba hatuna tatizo. Wakatuuliza pia nyinyi mnafanya shughuli gani, kwa sababu alikuta laptop kwenye mabegi. Tukamwambia sisi tunafanya muziki, na kama mnavyotuona pia lens yetu ni muonekano wetu pia mnauona.
Ndio.
Wakatuangalia nini fresh, haina shida, tukaunga kidogo, yani sio sana, tukaunga kidogo. Tumetoka pale ndo tukaanza safari mpaka tukafika huko. Changamoto ziko nyingi katika muziki.
Okay. Kwa sasa hivi wewe ni msanii ambaye unaimba lakini hujajipata. Sababu kuna watu hapa watashangaa, msanii tena kwenda kwenye show na amekodi tena bajaji.
Sahihi ni kweli mimi ni msanii wa singeli, naimba na muziki nimeanza muda mrefu, na miaka kama 10 kama sikosei kwenye game la muziki.
Ndio. Ndio.
Ila sijabahatika kupata bosi, yani mpaka leo nilishapata mabosi, ila changamoto yani ni nyingi nyingi tumepitia kwenye muziki yani. Na kuhusu swala la muziki yani mimi muziki naujua. Naujua muziki vizuri, najua muziki unataka nini. Najua muziki yani una faida gani, yani najua kwa sababu nishapitia mengi. Na bado nasongesha jalamba langu la muziki kama kawaida.
Sawa.
Nafanya muziki ala kuwa sina management, sina chochote. Ila mampenzi, mamkali, tunasaidizana kwenye kidogo anatoa na mimi natoa kidogo. Kama kuna michongo ya kushuti tunashuti, na kama kuna chochote cha kufanya tunafanya.
Okay.
Hivyo.
Ulivyoongelea hapo mtu ndo umenikumbusha bwana. Tulifanya interview na mpenzi wako na kuna story zile za kwamba waligombana na shoga zake, shoga zake wakamchomea picha kwenye siku ya shughuli yake na nini, vitu vya namna hiyo. Katika madai yake anadai kwamba miongoni mwa vurugu kati ya yeye na mashoga zake ni kwamba alikuwa anachukizwa sana na maneno ambayo mashoga zake walikuwa wakimsema kwamba anakulea yeye, anakulea wewe, anakununulia nguo, anakulipia kodi na vitu vingine kadha wa kadha. Iweke sawa, hii ni haje, ni kweli kwamba unalelewa na mwanamke au vipi?
Da, mimi hapa napenda kusema hivi kabla sijasema yote na kabla sijaelezea hiyo issue. Kwanza mimi nampenda Sara.
Sawa.
Yani mimi nampenda sana Sara. Na ndio maana nimefanya mambo mengi.
Sawa.
Alafu Sara mimi anilei. Au vipi?
Sawa.
Mimi anilei Sara. Ila tunasaidiana kwenye maisha kwa sababu mimi naamini hata baba yangu na mama yangu wakati wanaishi kwenye maisha, mama yangu alikuwa anatafuta kidogo, baba yangu anaforce kidogo, akiunganisha wanapata kitu kikubwa.
Kikuu.
Kwa hiyo mimi nimefuata maelekezo kutoka kwa babangu na kwa mamangu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi Sara nampenda, anihudumii.
Sawa.
Tunahudumiana. Sio unanielewa ninavyokuambia, yani tunasaidizana.
Ndio. Sawa sawa.
Wala anilelei yani.
Okay.
Anilei kabisa. Kama kuna mtu anasema eti ananilea sijui vipi, hapana. Mimi anilei.
Sara wewe unampenda na Sara pia anaonyesha anakupenda. Alishakiri hilo kabisa kwenye interview. Nini kinakwamisha ndoa au ndo bado mna push kipaji?
Umesema ni kitu gani ambacho kinakwamisha ndoa?
Ndoa, yeah.
Hakuna kitu ambacho kinakwamisha ndoa. Kwa Sababu ndoa ni mipango.
Ndio.
Na kama ndoa ni mipango, na mimi kama Sele Mdau nimeanza na swala la pete katika birthday yake, nilimvisha pete.
Sawa.
Nimeanza na hicho. Alafu kinachofuata ndani ya huu mwezi huu hautoisha, nitamtolea barua. Alafu Mungu akipenda nitamuoa kwenye mwezi wa 7, kwa sababu hicho kitu ambacho ndo kinanichanganya sana.
Ndio.
Kinachanganya sana.
Hata wewe pia unapenda kumuoa. Na unahisi ugumu unaopata.
I say.
Unajua wapi ambako kunatokea ugumu, kwa sababu mtoto anakupenda, wewe pia unampenda. Sasa ugumu unatoka wapi?
Hakuna ugumu sehemu yoyote kama ninavyokuelekeza. Ila in short mipango ni mimi mwenyewe ambayo naiseti.
Okay.
Kwa sababu mimi ni mwanaume, si ndio? Mimi ni mwanaume, si ndio?
Ndio, ndio.
Na mimi ndo na seti michongo yote, si ndio?
Sawa sawa.
Yeye nakuwa namshirikisha. Bwana mchumba wangu nimefanya 1 2 3, 1 2 3, si ndio?
1 2 3. Ndio.
Ndio kama nilivyokuelekeza, nimeanza na pete au vipi? Na nitakuja na barua ndani ya mwezi wa kwanza au vipi?
Sawa sawa.
Na bado naendelea kusuka mifumo, kwa sababu nikishapeleka barua nitapata majibu kwamba bwana nataka nimuoe kwa shilingi ngapi.
Sawa sawa.
Hataki niambia milioni 3, hataki niambia milioni 4, mimi natoa.
Lakini kwa ule mtoto unavyompenda unaona ngapi ngapi pale anatoa?
Sinampenda kabisa, natoa.
Eh?
Hela mimi natoa.
Eh.
Hela mimi natoa.
Okay.
Kwa sababu mimi mwenyewe mtafutaji. Mimi mtafutaji, yani mbali na usanii au vipi?
Ndio.
Najishughulisha na shughuli ndogo ndogo kama udereva.
Sawa.
Mimi naendesha bajaji.
Sawa sawa.
Yani mbali na usanii.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yani ni kama hela napata au vipi? Na mke wangu chochote ambacho anachokitaka nakipata.
Sawa sawa.
Tena kwa wakati.
Sawa sawa. Kwa hiyo pale wazee wakisema milioni 3 hivi.
Milioni 3 mimi natoa, mimi nitatoa.
Eh. Kweli.
Hata niongeza nitawapa kwa sababu sinampenda. Na wameanza kuona mahusiano yetu kabla, ina maana nimeanza kujitambulisha kwao kabla hata barua haijafika, lakini kwa najulikana na Tumaina kama wewe umeenda na umeona.
Okay. Mwanamke wako unadhani Mungu amekupa binti wa namna gani?
Kwanza mimi nashukuru yani Mungu kanijalia mwanamke ambaye nilikuwa namhitaji niseme. Kwa sababu nilikuwa natamani kuwa na mwanamke design kama yani kama yeye, na nimempata tuseme, yani nishakuwa naye.
Sawa sawa.
Nishakuwa naye na nipo naye, namshukuru Mungu. Kwa hiyo mimi naendeleza prosesi zangu, ile kile kitu ambacho nimezamilia kukifanya, basi mimi nikifanye, nimuoe, tuishi maisha yetu.
Huko mtaani huku bwana, kuna zile tabia za wana wakishakuona uko serious na demu wako, wanaanza pia kukukandia maneno mabaya, wengine wanakuwa wanataka kukuwekea vizingiti, kumuingilia demu kinamna na nini ili kuwayumbisha. Hii imewahi kukukuta?
Da, hiyo kitu hiyo kaka, hiyo ipo. Hiyo kitu ipo.
Ndio. Lakini demu anapokuja wana wengine wanakuwa labda washikaji wako wa karibu, wanapokuja hivyo huwa anafanyaje demu wako?
Yaani mimi hapa sitaki kuongea vitu ambavyo sometime naweza nikaongea afu kuna wengine wanangu nikawa nawakera kutokana nani wao au vipi? Yaani wao na baadhi ya wapenzi wao nini, sometime mimi naona kama vitu kama hivyo wanakuwa wao wenyewe wanakuwa wanashangilia, wanachekelea.
Sawa.
Yaani mtu kama una mahusiano na demu wako afu demu wako anaweza akawa anafanya kitu ambacho wewe ukipendi, si unajua wewe kama mwanaume una uwezo kumkataza, bwana usifanye 1 2 3, usifanye 1 2 3.
Tatu.
Kutokana kwanza mtu mwenyewe angalia, mtu mwenyewe ambaye anafanya vitu kama hivyo hapa mtaani anaishi vipi, anaishi magani, si unajua.
Sawa.
Afu mbali na yote mimi mwanangu, yaani mtu kwamba ana uwezo wa kustendea kitu kama hicho, kitu kwamba mtu anachekelea.
Mwanae. Sawa.
Na mimi ninachokifanya kwa sababu Sala na muandama, alafu Sala kama anamuandama, mimi sidhani kama kuna mtu anamuweza Sala, kwa sababu Sala ni mpambanaji.
Sawa.
Sala ni mtafutaji kama mume wake yani.
Sawa sawa.
Kama mimi tu anatafuta. Kwa hata kama kutoka kuna maneno maneno ajabu ajabu yanaletwa na nini, yani mimi ndo kama ananitia speed.
Okay.
Yani kama ananitia hasira ni kwamba Sele endeleza, yani endeleza kipigo, si unajua, yani endeleza.
Sawa sawa.
Yani kwamba yani tunapoishia likitokea tatizo, bwana mume wangu limetokea 1 2 3, limetokea hilo au sio? Na sisi tufanye hivi ili tuzidi kuwachoma.
Tutoboe zaidi. Yes, okay.
Ipo hivyo yani.
Basi kaka, mimi nikushukuru kwa time yako bwana.
Haina noma.
Asante sana.
Haina noma.
Haya.